Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kwamba serikali itatoa shilingi bilioni 50 zaidi kwa kaunti katika kipindi kijacho cha kifedha ikiwa uchumi utaimarika. Rais ambaye aliandaa mkutano na viongozi kutatua mzozo kuhusu ugavi wa mapato ambao umeathiri huduma katika kaunti, aliwahimiza maseneta kutilia maanani mahangaiko ya magatuzi na kutatua mzozo huo.
Rais Uhuru Kenyatta ameingilia kati kutatua suala la ugavi wa mapato katika kaunti. Rais ambaye aliandaa mkutano wa viongozi uliohudhuriwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na viongozi wa bunge la Seneti, aliwahimiza maseneta waharakishe kutatua mzozo kuhusu ugavi wa mapato ili kunusuru kaunti dhidi ya kuathirika. Aliahidi kwamba serikali itatoa kima zaidi cha shilingi bilioni 50 kwa kaunti katika kipindi kijacho cha kifedha kulingana na jinsi uchumi utakavyokuwa. Bunge la Seneti limejaribu mara 9 kutatua mzozo wa ugavi wa mapato, lakini halijafikia makubaliano, huku kukiwa na hofu kwamba mfumo mpya unaopendekezwa huenda ukasababisha baadhi ya kaunti kupoteza kiasi fulani cha fedha ambazo tayari zimetengewa. Maseneta kutoka kaunti zilizo na idadi kubwa ya watu, hata hivyo, zinaunga mkono mfumo huo ambao zinadai unaangazia ipasavyo idadi ya watu katika ugavi wa fedha hizo. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.